Oh, balinibebea bwana, balinibebea bwana yangu, na hakukuwa bwana yake, alimbebea njo mimba. Uende kambambe mimba tu atakuoa.
Yeah.
Nani mwingine atakuoa basi kama unabakia hapo? Wewe mbebe tu mimba.
Masheri. Masheri.
Unasikia?
Okoyoka likambo.
Ba mama ya buzoba.
Mabuzoba.
Kwa siku ya leo tulipata message, banaume bana complain. Banaume bashasirika na banamuke wenyewe wanaenda kubabebea mamimba bila mpango. Kwa nini banamuke munabeba mamimba zenye mkusikilizana na banaume? Mimi najua ya kwamba unaweza kusema oh, sasa tulikuwa nalalana. Sasa tulikuwa nafanya vile vitu, hakuwaza kama kutakuwa matokeo. Yes, but ni mzuri kuitikiana kwamba tunataka tuzale. Njoo wanaume nao wanachoka.
Na bana
Nilishaviongelea hivi vitu lakini unakuta watu wengine wanavimba vimba, oh damasale, damasale.
hakuna mtu mwenye hajui preservatif, pilule, sijui kama ukilala na mwanaume unaweza upako chance ya kubeba mimba. Hakuna mwanamke mwenye hajui.
Kuko Mama Chloe, mi sijue kwa Afrika me huku kubulaya kuko ile dawa unaweza kukunya quelques heures kama hautaki kuwa na mimba na unajua kama ulilala na mtu mu madati ya mbaya.
Ya na Afrika iko quelques heures, mu 3 jours 72 heures, 72 heures iko kakinini tu kamoya, una ka regret nyine una regrete nyine unajikunywa kako kakanani kanaoromosha, sio ka esi kanaua mtoto, hakaui mtoto, me kanafanya mayai yako na nani na sperme za mwanaume zinaregea, zina nguvu, unaona.
Hakuna mtoto mwenye anakuwa pale. Na sperm za mwanaume.
Mwanaume mwenye iko mundoa ameniandikia,
Mwanaume mwenye ko mndoa njo alikuandikia?
mwanaume mwenye iko mundoa ananiandikia, Asna, Mama Chloe, unaongeaga unaambia banamuke.
Manake ule mwenye ko mundoa ni mwenyewe. Eko aliongelea bibi yake, eh?
Bibi yangu aliongea bibi yake, no sio likangu, bibi yake tu.
Ah, mimi nase nilikangu. Yeah.
Mie na bibi yangu tulizala watoto bawili bien, hakuna shida. Ikafika wakati mi naye tunasikilizana, tufanye ma business tu avance, ça se comprend tout à fait normal. Hatuwezi kusema ngo par accident akabebaga mimba. Kubeba hiyo mimba, mimba ikatoka. Mimba kutoka, nikaambia bibi sitaki tena tuzale, tumalizie hapa, hakuna tena vitu vya kubeba mimba hivi, tu focus kumaisha, kujengea watoto betuko nabo.
Yeah.
Bibi alifanya nini? Alibeba mimba.
Bila kusikilizana na mwenzake.
Ukishazala hakuna mimba utabeba useme seni ngo ni par accident.
Lakini Mama Chloe, saa zingine unapitiwaka.
Hauwezi kupita gisi uko pale vile pale, unajua siku zako
Mama Chloe, acha nikwambie, unaweza pitiwa, unashutukia ushakuwa na mimba.
ona sa tuko bajene, hauwezi kupitiwa. Mama Chloe, mkiniona na mimba seke nilishwaziri kubeba hiyo mimba.
Maanake unataka sema mwanamke wowote akishwaziri kukuwa na mimba maanake alitaka.
Mwanamke mewi ulitaka premièrement, ulienda kinyamanyama, ulikuna yua. Deuxièmement, ulijua kama ulihesabia deja mukichwa wako. Si bote tunakuwa tuko pale, unalala unapanula migulu pale unahesabia mukichwa. Hapa siwezi beba mimba. Hiyo conscience inapasha kata kama ni 1%.
Wala what about bale abajaolewa, Mama Chloe? Banakuwa unakuta anajikuta na mimba.
Pa sikia, unajikuta na mimba
Na hakukuwa na plan, alikuwa tu anatafuta ku have some fun, kujifurahisha.
but you forgot, then you forgot, then you forgot. Kama nimalizia ndani unasababu.
Hata unasababu me unakuwa na kale kakili ka kusema pengine mi siwezi kuwa na mimba.
No, no, no.
Unaona?
Aussi longtemps mwanaume anakumalizia ndani, uko na chance.
Maki unatafuta kusema mwanamke wote mwenye anakuwaga na mimba, anakuwaga na anataka. Anakuwaga anavitaka.
Alijua sio alibitaka, me alijua kama naweza beba mimba.
Alijua kama atakuwa na mimba. Ah. Yeah, ile ni vya kweli.
Hiyo iko.
Njoo ukilala na mwanaume kuko pourcentage moja hivi ya kusema unaweza kuwa na mimba. Yeah, that's true.
Très bien, merci. Mnakamata ma crédit, mnajenga, mnafanya ma business na vitu gani. Bwana naona kama hii c'est pas pour le moment ya kuzala, tusizale.
Yeah.
Mwanamke akabeba mimba. Bwana akamwambia jua nini unabeba hiyo mimba.
Manake bo balilala pamoja bakusikilizana bakuongee avant ile tendo la ndoa bakuongee kama hapa kunaweza kuwa mimba.
No, kama bibi na kama mimi si, da Martial, mie niko na bwana, sivyo? Niko na bwana. Bwana wangu ananiambia pour le moment tusizale. Na mimi nasema oui Pour le moment tusizale. Couple panajua mwenye iko na responsabilité kuwa mwenye anajifungishaga.
Ye Ye bwana kama alikuwa hataki watoto, njua nini nashikwende kufanya vasectomy?
Jua nini wewe bibi, kama unajua kama umeitika kama musizale, erega sio bwana, makosa ya bwana na makosa ya bibi, juu na bibi naye aliitika tusizale, kisha unakuya
Lakini ni makosa ya wote wawili.
Eh? No, sikia kwanza.
Makosa ya wote wawili. Njuu bibi anaweza kuenda kukamata ile prevention, bwana naye anaweza kukamata prevention.
No, Kama mie niko na bwanangu, namwambia okay, hata fungisha mishipa, juu akifungisha mshipa kurudisha tena vinakuwa pamwa vinakuwaga problem. Kisha baadaye mi nasema mi nakamata responsabilité ya kusema tusibebe ingine mimba, una comprendre? Kidike mi naenda kupe piler, naenda ku nani ma prévention za tofauti, mashindano manini, makobe spirale E maspirale.
Prevention za tofauti, ile mashindano tu sa macomprimés. Oui.
Donc mi njo nakamata hizo responsabilité. Mi njo niko na responsabilité ya juu siwezi kusema seme ngo wakati gani tunavifanya au tuvifanyi. Na kuna wakati anaweza kunigusa nawambia hivi ni kumu ovulation, moindre faux pas inaingia hapo, ushamwambia bwana. Unasikia? Bikikuwa mao wakati unamwambia bwana wanakatara kusikia, unamwambia hapa ujue kama naweza beba mimba. Donc hapo tu benye bitakuwa ni responsabilité ya si bote, makosa yetu si bote, ça va. Mais sasa wona mi nakamata responsabilité, nasema okay, mie niko kupe piler, hatutabeba mimba. Na bwana mishamwitikia hatutabeba mimba. Kisha nakia kumhuduma, oh, niko na mimba. Bwana akikwambia aseme huyo mtoto simutaki, simufe nini boye awa bovimbi bobandi kolela o mobali soko unakia kuzala mtoto, mtoto hako na mwekipe juu iko na déjà shakwambia programme zake, anaenda tafuta franga, donc hata kwa iko pale jua nini bwana kwambia eti kama hata kwa pale juu, hata kwa pale juu akusaidia abo batoto. Damarsia, tusikie kwanza. Kisha baadaye ukia kusema bwana anatupa kunyumba na batoto. Mais non, alikwambia bien avant omwe batoto bawili kuliko batoto batatu, nikuache na batoto batatu, mimi naenda na voyage juu ya business.
Mama Chloe, ule bwana ngirenda kukamata prevention. I still stand there.
Sasa bwana akikamata prévention, mkitaka kutokuzala après?
Ile prevention kuko yenye unaweza réserve na ingine ya forever. Yeah, ikwako.
Sasa
Unaona kama huu bwana huyu alikuwa irresponsable somehow naye.
No. Ata sio kusema alikamata bibi alizala nini.
Ah, ule bwana mwenye alikuanjikia ni wa Afrika ama ni wa hapa Bulaya?
benye vinafaa nini bwana Bulaya.
Ah, anajua.
Donc
Kama alikuwa Afrika njo ningelisema sema oh, Eko a little bit clueless, lakini wa Bulaya anajua kama ile information kwako.
Ungelisema nini? Clueless of what? Even Africa, clueless of what? Even in Africa, women are having kids like they're having puppets. When muko mnazala sana, mnazala, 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 minerval hamujugi si batu wanaume uko banahangaika naweza kutafuta hizo minerval, muko mnazala, unakutana mtu anazala 1 2 3 4 5 6, ni competition na nani? Bwana kuju kuna muchokesha ma minerval zitakia kuba nani bo banda kubenga biso na poto tindiranga bongo bana nini, pardon.
Lakini Mwanamke wengine akiona sema pengine bwanake anatafuta kumutoka eko, anatafuta kwenda kutafuta mwanamke mwingine, anamkamatia mwile mimba.
Kuwe na plan. Ye, njo burofu. No. Si ya kumalizia histoire. Bwana salisema hataki mtoto. Bwana alisema hataki mtoto. Si bibi akamwacha akazala. On est où là? Ils sont divorcés.
Njuu ya ule mtoto?
No.
Njuu ya nini?
Juu responsabilité zinakuwa za mingi, bwana haiko sur place juu akusaidie, unaanza lalamika se bwana akusaidie, unasikia? Bwana na voyage sana, unasahabu kama bwana mwenye nafanya nayo ni vya munyumba, juu kwenda kutafuta franga. Hizo crédit zemu likamata zitajilipa. Kikala ina de maternité kunyumba.
Sasa solution Solution arona ni kuachana.
Salaire zate. Bwana njo naleta pale kwenye unasemaga seme oh, ngo mi ni contribue na nini, franga zangu ni franga zangu, bwana anaenda kutafuta franga. Pour le moment la femme n'a pas de travail.
Abetaki calcul mabe wana.
Ah, wale mwenye abetaki bacalcul mabe, bacalcul ezalaka mabe.
Alikuwa asikuwa na expect kama wanaweza kuachana.
Ye ameona bako na ingiza franga, omwe tu nizale.
Yeah. Alikuwa na ile ya kusema
Hiyo ni défaut banamke bamingi mko nayo. Unaona unataka ukamate bwana na mtoto, jamais kuna jipatia maresponsabilité we peke atakokende naye na likangu moko boye atiki wana. Qui a fait quoi? Bwana amedivorce naye parce que quoi, il voit que c'est une manque de respect. Babwana siku hizi wanataka babibi benye bako na akili mkichwa.
Visusu, maziba, weupe, sijui na nini, BBL Manini havimaanishi kitu tena mukichwa.
Havimaanishi kitu tena. Lakini ile Nayo na affaiblir banaume kwenda kutumika.
Calcul. Na nini?
Mwenyewe mwanaume natafuta mwanamke tu mwenye naye ataingiza kipato. Mwanaume lazima aenda katafute makuta mingi kushinda mwanamke.
Ina Oui, je vais bien, lakini unajua kama kosamwa vitu vinashitaga, on ne sait pas demain, panakwaga ma AVC, panakwaga ma roho zinashimama, bwana anagonjwa magonjwa yenyewe unaona ma Parkinson. Unajikutana haujui kitu. Pako babibi benyewe unajikutana unachana na bwana juu tu ne sais rien du tout. Unaona bwana alikupatiaga magari, una magari munasote mnatutilia kuma social media, unachana na bwana, bwana anakunyang'anya magari.
Banamke wengine wanaenda kubebea mimba mwanaume mbio mbio njuu amuoe. Batu ebele tozalaka na makanisi ya boye.
Mais oui, hein.
Unatafuta tu bebe muntu mimba njuu akuoe.
Au naambia bibi anaambia bwana se nizalie, surtout si babibi ya Bulaya.
Unaona?
Unakutana na type kule ya Afrika, oh, tuzale tuzale tuzale, profit yake ni juu akie poto.
Profit ubakie na mtoto njuu ule mtoto amlete. Unaona, lakini ni mzuri kusikilizana. Ni mzuri kusikilizana, vile vinaleta matunda mazuri all the time.
All the time, yeah.
Ukibeba mimba, mtu anakuambia mi sitaki mtoto, kamata décision yako.
Mais oui. Utamlea.
Umuzale, umulee we peke. Na ye kama na décider kutompenda, ubichike.
Ubitike.
Na umupende we mwenyewe.
Merci.
Kama hutaki, oyebi biloko ya kosala, mama Chloe.
Donc, wasime responsabilité.
Unaona? Unajua njia zote za kufanya njuu usilete mwenzako matatizo.
Mais oui. Mais mi question yangu ni kimoya.
Unaona?
Question yangu ni moya. Jua nini?
Bwana kisha kuambia tu kama usinizarie, tika.
Jua nini hawezi Jua nini hawezi Kufanya kwa vile hizo avortement ziko.
Ana kuforce. Mtu kana kwambia sitaki, don't hapana kuforce. Ukiforce njo kule kwenye hiyo divorce ile.
Unaishia mdivorce.
Unaanza shtuka, oh, sikunipenda nini, anaanza kuambia ni manque ya respect.
Banakubeba bwana hivi. Meno bwana balimulokota, Balimupapula bwana.
Oh.
Balimupapula bwana. Mena siko ozofanda ozolela. Unaona? Jua nini? IQ mukichwa iko low. Akili mukichwa.
Mie napendaka mwanamke mwenye anakamata responsabilité ye mwenyewe. Unaweza pendana na mtu uko na makanisi nayo na yeko na makanisi na ye. Unaona? Ukitafuta kubeba mimba, eza la décision na yo.
Na yo, voilà.
Nju even though inakuwaga responsabilité ya watu wote wawili, nju sa walikuwa wanafanya tendo la ndoa, walijua résultat itakuya, lakini mwanaume mwenyewe ashakwambia kama Hataki.
hataki.
Kama una décider kubeba ile mimba, ujue benye utaifanyisha après. Ka utaichunga, ka utaitosha, eza ba décision na yo.
Na yo, ekomi responsabilité na yo.
You will live with it for the rest of your life. Hapana kuforcer mwanaume kuchunga mtoto mwenyewe. Hakukuwa nataka na mwache kukamata batu banaume babenye mamimba. Haiko mzuri. Batu ebele baza na libala mpona kaka balibeba mimba. Baenda kumujila kwabo bwana. Baenda mutula yo mulibebesha mtoto wetu mimba bozwa. Lakini mwanamume muro haiko na ile upendo wa kusema huyu njoo.
Hakupendi. Iye voilà. Saa zingine bwana alikuwa anajipitia yake.
Alikuwa anajienjoy.
Alikuwa na enjoy yake. We ulushabebana na mamimba. Unaanza kumkamata mashemizi. Atindaki yote.
Hii ni tabia za mingi ba mama bo ba mingi basha kufanya. Kisha après bango nde bango, bale njo ba kwanza mama Chloe kusema, oh, balinibebea bwana.
Na pako mama mingi banakusema vile.
Balinibebea bwana yangu, na hakukuwa bwana yake, alimbebea njo mimba. Lakini unakuta kwa Afrika wanakuambia seo, bwana akikubebesha mimba automatic anakuwa bwanako. Kama bwana hayakuambia nataka nikuoe. Weye njoo.
Au nataka Unizalie.
Nataka unizalie, weye njoo. Kama hayakwambia vile, kwa nini ukimbilie kwenda kukamata mimba yake? Unaona, kisha unaanza kumuita bwanako. Après soki akipata bibi mwenyewe anaona kama huyu njo mimi nataka, naenda, oh, baniiba bwana.
Mwenye anapenda. Unaita fuyo.
Haikuwa tuko perfect.
Wanaikala.
Even na sie sometime tulikuwa unatafuta kuvifanya, unatafuta mbamba mwanaume mumimba, lakini unaangalia huyu bwana iko nakwambia no.
Hatuko perfect.
Ezalaki makanisi ya buzoba. Akili ya bumbafu. Unaona, bwana anaweza
Mais mi bwana mwali ni frappe. Ningeenda kujitia sasa naenda kubeba mimba.
Sinde niko na kitoto hapa nakuwa nakiangalia hapo, nasikia visirani vinakupanda saa moyo na sasa kama uko mamake.
Mi naambia na batu wenyewe wanaenda kuleta batu Afrika, hapana kubeba mimba avant ayafika hapa.
Ayafika hapa.
Akifika hapa njo mnasumburia mzuri, unabeba mimba.
Da Martial.
Lakini ukienda kubeba mimba huko kwa Afrika, ye pale unamwacha ye mkichwa yake anawaza kama anaenda na mwana nanga ule mtoto atanitisha.
Zingine mimba Ataniletaga, ni kweli.
Unasikia njuu ya kaka profit. Twache banaume bapumue.
Mdelibere.
Twache banaume banze décider ya kwamba huyu njo mi natafuta niowe.
Mubazalie sawe banataka.
Hapana kubakimbiza.
Babebi mama tusha yala yala.
Hapana kubafanya bakamate madécisions ya mbio mbio.
Tusha yala yala.
Njo maana mko nabakia na batoto mikono.
C'est ça.
Tuko nabakia na batoto mikono, nabakia kichwa kinaparanganya njuu ya nini? Hamukukikala chini bwana kwambia sema mie tuzale. Unakuta mtoto mmoya munyumba banakuwa banamkamata mubaya, unaanza nani kusirika. Njuu ya nini? Bwana kukuwa namtaka azaliwe. Njuu ukiona batoto wenye bwana nakwambia mi natafuta mtoto, unaona gisa anapenda wale watoto.
Mais oui. Anawapenda wale watoto sana.
Yeah. Mpaka wewe mwenyewe utajiuliza, ah, mbona mtoto ni vitu gani wewe na huyu mtoto?
Anawapenda sana.
Upendo njoo alikuwa anamtafuta.
Alikuwa anamtafuta. Bwana akipenda mtoto mwenye anatafuta anampenda sana. Ule mwenyewe unamuletea vya kumletea, kumubamba vya kumubamba.
Ndio maana yeah.
Unaolewa, ikala kwanza, acha bapression ya bashangazi batate bako mnatia mapression.
Wende uzale mbio mbio.
Oh, muzale mbio mbio. No, enjoy mariage yako. Enjoy hani, ni kama honeymoon, muishi kwanza naye umuyue. Saa moya Mungu atakuonesha ni bwana gani na hautapasha kumuzalia, ujende zako ujurudire zenu kwenu, ungoe ule unge Mungu alikuandikiaga. Kwa sama shetani anatuleteaga bwana tu hivi hivi mu maisha. Pako sama shetani naye analeta bwana mu maisha yako.
No, batu ba Afrika tunakuwa tuna believe ule ule bwana unabebea mimba ama mwenyewe unaolewa nayo pale pale ni wa kutoka kwa Mungu.
Unaona?
Babwana bote ni wa kutoka kwa Mungu.
Non, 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 c'est pas du tout ça. C'est pas du tout.
Sometimes shetani anakuletea bwana njoo ya kuharibisha maisha.
Jua kuharibisha maisha, mais oui, eh.
Yeah.
Kama huyo bwana anakuoa, ikala naye kwanza ta 2 ans, muyue kwanza.
Sio banamuke bamingi atulizake maquestions, mama Chloe.
Hatulizeki maquestions. Njo wenye niko naona hapa. Sona wenye niliambia sema ngo babwana baulize muulize maquestions.
Tunaenda tu kichwa kichwa.
Babwana ni bamingi kuzidia banamuke. Et je me demande banamuke ni bawili tu. Jua nini amke kuuliza question. Tena najua kama mko na maquestions za mingi sana. Mais timide. Vous êtes timide. Oh, ayue byangu. Afe nini? Mi sikuyui. J'ai pas envie de te sitaki photo yako. J'ai envie seulement que mie but yangu mu maisha niko très féminisme. Niko nataka banamuke baende mbele. Nataka banamuke bafunguke. Surtout en Afrique, il faut que tufunguke. Unaona? Tujue tunataka nini. Tunasemaga se culture, oh, sona babana banaandikaga sema culture za mama wetu wa zamani. Ça c'était ta mère, hein. C'est pas le moment. Hii ni 2026.
Oui.
Mamako ni wa 1960 combien? Unasikia? Totalement différent. Génération ya mamangu na ya leo yangu mi biko tofauti.
Haviko pamoja.
Génération yangu na ya mtoto wangu bitakuwa iko tofauti. Unaona? Hii vitu mimi ninasemaga hapa mtoto wangu ashabisoma kwa masomo.
Bashamwambia zamani.
Hivi vya kubaka vyote. Sema basha basoma, basha bambia ba my love bote basha bana baenda bana bambia.
Yeah.
C'est une autre éducation. Donc, qui dit que culture napasha kuchanger. Mi nataka culture ichange. Banamuke, s'il te plaît, mufunguke museme. Parce que unaweza kunaambia, mi nakupatia conseil moja au mbili tatu inakusaidia.
Unajifunza mu kuongea, kujifungua.
Unajifunza mu kuongea, mu kujifungua. Unaona? Déjà hizi ma podcast vraiment sama nasema social media ni ya mzuri. Pako vitu venyewe na mimi hata najifundishaga.
Ah, unasikia weko unaongea vitu unasema wow, I did not know about this.
Wow.
Gisi nilikuwa nawaza, haiko njo gisi vitu vinapashwa kuwa.
Mais oui. Mais oui.
Yeah.
Pako transparency na honesty. Mi sikuwa najua kama transparency is something very good.
Mama Chloe, that's why mi nakuwaga na encourage communication katikati ya barafiki, katikati ya babibi na babwana, katikati ya batoto na bafamie.
Mais oui.
Fungula kinywa uongee, utapata solution mukuongea.
Mais oui, c'est ça.
Hapana kwenda kumzalia bwana mtoto mwenye hataki, banachoka.
Hataki.
Kama wanaanza kuandika ma inbox hivi banachoka.
Banachoka. Banachoka. Banachoka. Nakutana ule mwanamke mwenye iko pale, iko naongea naye pembeni, anafunguka mkichwa ya kuendelea maisha, sio tu ya kusonga bugali kuzala, kusonga bugali kuzala, piga sombe na wali.
Eko nawaza mawazo ya kuendelea, iko tu ya kumfunga na batoto.
Unaona? Mwache hivyo vitu. Funguke mkichwa. Avenir.
Njuu banakoka pale banekala weko nasema, bo banawaza kama beko perfect. We are not perfect.
We are not perfect.
Njuu tushafanya hii mabitu, tunajua consequence yabyo na Njo maana tunakuya navyo hapa.
Mais oui. Uwe mwanamke mwenye kuna nisikia saa hii unasema se mwanako anaendaga anaangalia mwanamke inje anafani. Nataka ushimame, ingia ku miroir yako, ushimame mamidi, hapana busubuhi sana lamuka midi. Nataka midi ikifika a 13 14, shimama mbele ya miroir ujiangalie, kisha waangalie mwanamke wenyewe bwanako anaangaliaga bakwai. Pourquoi hawezi kuvala kama ule mwanamke navala? Ni juba mingi tukishaolewa tunaona kama ya madira bikwembe Njo benye tutavala.
Njo bio. Lakini Mama Chloe, ni njuu ya mabunene.
Tutajiachilia. Nilidivorcaka pour la première fois, j'avais au moins 23 ans, mais bwana alikuwa vraiment, bwana alikuwa, il était pas bien. Sasa
Pengine nawe hakukuwa bien.
Voilà, ngoja nikwambie kitu kimoja. Moi nilikuwa, j'avais 23 ans, 25 ans, 23 ans, 25 ans, yeah, 25, 24 à 25 ans. Siku moya tukakutana nje, tukua vraiment bami, tukakutana nje. Nilikuwa hapo tushaachana, sinishakuwa single, naanza kutia maquillage.
Mundani munyumba ukuwa natia maquillage?
Non, pas du tout. Bwana aliambia rafiki yangu.
Ulikuwa unawaza nini? Ulikuwa busy kuna judge benye wanatia kwanza maquillage?
No, sikuwa na judge. Nilijiachilia tu.
Oh. Na ili kukuwa na watoto mtu najiachilia.
Bwana alisema Dama alisema, nilikuwa na batoto badogo. Bwana alisema jua nini hakuwa nafanana vile sa tulikuwa tunaishi pamoja.
Oh, that's sad.
Kidike nilijiachilia. Unaona? Nilijiachilia. Et c'est vrai, nikirudisha macho nyuma nilijiachiliaga. Nilijivala zangu mabubu. Nilikuwa sijimaquiller, donc unashinda pale na kitambala. Hivo busubuhi mpaka magharibi, donc bwana hakuwahi kuniona. Donc unaenda kukazi matraining, sio makazi za hapa. Unaenda matraining, unajitokea, unajindea. Donc bwana hakuwahi kuniona kusa yenye niko bien maquillée, propre, niko sexy.
Uko sexy.
Hakuwahi. Alikuwa anakutana mkitanda, c'était ça. Bon, donc hii niveau enye nilikuwa namwambia niveau 1, c'était niveau 1, hein. Je faisais rien de grave. Na batu bako najuza jua ne iko sababu mwanamke wanavipenda sana vya kulalana. Non, c'est in Au fur et à mesure que No.
Utabipenda. Jua nini vitu vya naturel Mungu alitupatia as a gift ushinde kuvipenda.
Of course. Hivi vinajenga bunyumba, vinajenga nyumba na vinajenga mwili wako na vinakujenga wewe. Na au fur et à mesure que unakomala, tu vois combien de fois ça a une importance. Unasikia? Juu importance nishabisema tena, importance sio financièrement, sio religieux tu, na sexuellement c'est une importance aussi dans la vie. Donc au fur et à mesure unakomala, au fur et à mesure que tu apprends. Sasa mi wakati niko najifunza, najua je vais mieux partager avec vous. Basi hakuna kingine.
Uko na experience, njo maana uko na wafundisha.
Ndio maana niko nakufundisha.
Lakini wanamke Waswahili wanakuwa wanakala pale wanawaza kama vile unajiona.
No, mi sijioni. Sijioni na sio kusema sasa mi najua na pako banamke we banajua even more than me.
More than You, yeah.
Yeah, more than me. Lakini me habashwaziri kupartager, mais moi je choisis que venye mi nayua nitapartager na mwe.
Njuu wengine wajifunze.
Juu wengine wajifunze.
Unakuwa na fier kukuwa na mtoto mwenyewe bwana anampenda sana na alikuwa anamtafuta.
Ouais.
Hapana mwenyewe ulikuya naye tu par hasard, anakuwa tu eko mafu, aende fazi asipoenda, akujulishe asipokujulisha, aza kuna te paske ulimforce kuzala huyo mtoto, ulimforce kubakia hapo nju ya watoto. Mi nasemaka hata mtoto wangu anakomala ye ula se nilijisaba nakuya na mimba, tamwambia niletee huyu mtoto hapa, ndamlea, endelesha masomo yako. Hapana sio ndo kamforce ule mwanaume njuu ya huyu mtoto, hapana.
Hapana. Me unaweza ongea na huyo mtoto mbele ya wakati juu hata asibebe hiyo mimba.
No, unaona mtoto sito ba Bulaya banajua.
Tunapaswa Banajua mena.
Lakini ni buzoba moko bwekoki kosala fail.
Damarcia. Mais oui,
Just fail.
Mi naongeaga nao.
Unakuta anaanza kuambia histoire. Mais usikule mama wa kumforce sema o wende ukekali tu naye.
Hapana. Hapana.
Bora ukamate ule mtoto.
Pas du tout.
We ubakie naye. Comme ça yeye siku atenda kuoa, kuolewa, mwanaume amwambie kama mi nataka nikuoe.
Atakusaidia.
Njo mwitikie useme, "Ah, okay, kende hii bwana nakwambia sasa nataka kukoa, naona mpenda naye anakupenda, uende." Hapana wengine unaona ba mama bo wengine, wende kambambe mimba tu atakuoa. Nani mwingine atakuoa basi kama unabakia hapo? Wewe mbebe tu mimba.
Masheri.
Unasikia, eh?
Okoyoka.
Ba mama ya buzoba.
Mama ya buzoba.